Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, qala Allahu taala baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ya Ijumaa ni siku ambayo ni bora kabisa na ni idi kwa Waislamu, idi ya kila wiki. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuzungumzia kitu kimoja leo siku ya Ijumaa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwamba upo muda ama upo wakati katika siku ya Ijumaa ambapo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ama Muislamu atakapoomba dua ndani ya huu wakati, basi Allah hatomnyima kile ambacho amekiomba. Subhanallah. Na maulama wametoa wakati huu kwa sababu Waislamu wanataka kujua wakati gani huu. Subhanallah. Maulama wamekubaliana katika nyakati mbili. Nyakati ambayo ya kwanza wamekubaliana kwamba ni ule wakati imamu anapokaa katika mimbari yake mpaka sala inapoisha, na wengine wamekubaliana kwamba ni saa moja kabla ya magharib, yani ukisha sala asr ile kabla ya kukaribia kuisha asr, yani saa moja kuingia magharib, ule ndo wakati mzuri wa kuomba dua. Ndugu zangu Waislamu, sisi wote Waislamu, tofauti hizi ni tofauti ambazo tayari tunazijua ndani ya hizi nyakati. Kwa hiyo tujitahidi subhanallah tuweze kutumia nyakati zote mbili, tuombe dua katika wakati zote. Hakika siku ya Ijumaa ni siku bora kabisa ndugu zangu Waislamu, tusipoteze rehma hizi ama tusipoteze fadhila Allah ambazo ametupa ndani ya siku hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.